Loda. Wewe acha tu. Mjomba wangu anakuja kutoka Kigoma.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani matatizo.
Hapo njiani.
Mtaani kwetu Kisanga mtaani mtaani kwetu Kisanga
Tena kapiga. Mjomba.
Ndio nishafika hapa Ubungo.
Ushafika Ubungo au Mbezi?
Nipo hapa Ubungo mjomba.
Siku hizi Ubungo hakuna stendi. Stendi ipo Mbezi.
Mbezi mjomba? Ah, ndio nishafika hapa.
Basi hapo kama umefika Mbezi, tulia hapo hapo nakuja.
Mjomba, ila kuna watu naona hapa sielewelewi hivi.
Watu gani mjomba?
Sogelea sogelea hapa.
Mjomba, tofautisha Kigoma na Dar es Salaam. Huku watu wengi tofauti na Kigoma. Sikia sasa. Wewe subiri hapo hapo, mimi nakuja.
Sawa mjomba, basi nakusubiria hapa hapa, wahi.
Sawa mjomba, hakuna shida.
Sawa mke wangu,
Kawaida sana huko mtaani
Tulie, tulie, tulie hivyo hivyo.
kupigana kawaida sana huko mtaani kwetu bana,
Sio kapotea. Bwana Chafuna kamsaidie mzigo mgeni wetu. Maana anafanana kabisa na mjomba huyu. Umeona? Tunakupokea yani usijali kwa sababu umeingia mjini.
Katutuma mjomba.
Mjini shule.
Katutuma.
Simu hiyo leta simu.
Tunasaidia.
Yaani mjomba
Simu kwa ajili ya maongezi ya
akasema msiteseke nyewe mtulie hapo hapo. Hiyo nini?
Yeye anakuja kuwachukua. Yeye amesema
Hiyo funguo. Funguo lete lete. Mjomba akasema kila kitu wapokee. Tumfikishie.
Amesema tuje tuwasaidie mizigo, yeye anakuja
Kuna mia kwangu, kuna mia kwangu hiyo hapa.
Sasa tusubiria hapa tunaenda kumfikishia mjomba tumpate.
kuwachukua.
Hauna hela, mjomba anasema kama una hela pia.
Hela? Mimi nataka kijijini huko.
Hauna ndio chochote. Sasa unakujaje mjini? Sasa subirini hapa hapa ndio Mbezi. Mjini shule, kijijini shamba. Mjomba anakuja tunampelekea mizigo, sawa? Kasema tuwapate, kwa msubirie hapa. Wewe twende tuelekee.
Tuondokeni.
Ah, tulia, usio na pressure. Mjomba wako muone mjomba wako.
Basi mfikishieni mzigo
Nyie tulieni hapa hapa. Twende kwa Mama Sirudi, twende.
Poa.
Twende cha
Sasa mjomba anakuja saa ngapi?
Tunakuja sasa hivi kuwachukua.
sasa hivi nafikisha mizigo.
Bodaboda. Bodaboda anakuja.
Ah, tunasubiri basi.
Anachemsha na miogo kabisa huko. Kwenye kile kiroba samani kuna nini?
Kule kuna miogo.
Zile nani mtoka nazo shamba kule madini. Yote hapo. Pesa zipo mule. Pesa ndo nini?
Bwana mwambie ukweli, kuna hela mnasikia ukachukua.
Sisi tukaibiwa huko. Pesa ndo nini? Hela, hela.
Mafuta ya mawese hamna.
Pesa, pesa. Ngoja kwanza pesa.
Leo nakutungia hilo upokee, hii nyimbo ni kwa ajili yako mama.
Pesa ipo. Namba simu ngapi? Sababu mjomba nataka tukifikia tukupe maelezo yote kwa sababu hapa mjini.
Ni wako kijana wako Selemani, machungu yangu mimi sisemi, namuachia Mola, kwani yeye ndiyo anajua.
Pesa zote
Mjomba, kama nilivyokuambia nyewe isheni bwana, nimechoka jamani.
Subiri kwanza, mjomba akasema utuambie kila kitu.
Mjomba.
Ndio maana kwenye kiroba hamna madini?
Okay.
Yapo.
Yapo. Basi subiria mjomba anakuja sasa hivi mjomba.
Aliniagizia Ah, usijali nakuja.
Sasa anakuja saa ngapi huyo?
Sasa mke wangu, hivi toka ile nilivyoondoke mpaka sasa hivi mbona mjomba hatokei?
Sasa muda unaenda, unajua giza litaingia hapa hapa.
Sasa mjomba naye anatufilisha kweli kweli, yani
Tangu saa 9 mpaka saa 12.
kaagiza watu hapo watu na yeye simuoni.
Hapo sasa ukiangalia wamechukua simu, wamechukua mzigo.
Wanalukaluka tu, wanahangaika
Na inakuwaje kuwaje tena?
Ila kwa kuwa hakuna shida kwa sababu mjomba wangu mimi namwamini.
dunia jamaa, wanadanga sana.
Sawa, kama unamwamini niambie, maana ushanitoka mpaka saa hizi.
Hayo ni mambo yao hapa kwetu
Sasa toka ametuuza chaka ni.
Kama hatujaibiwa
mitaani, kila kukita jamani,
Ila mjomba wangu mimi namwamini. Mjomba wangu mimi namwamini 100%.
Ah, sawa.
Sisi tumsubiri tu, tusikate tamaa.
watoto wadogo jamaa
Sawa, kikubwa
Sawa, haina shida.
wanajioza.
Wewe usiwaze mke wangu, mimi mjomba wangu namjua vizuri sana.
Hayo yote ni mambo ya hapa mtaani, mtaani kwetu.
sina maji nijua kila kitu. Sasa hivi nikuulize kitu. Hivi namba mjomba wako kichwani unayo?
Yananiuma jamani,
Namba ya mjomba? Nayo.
yananiuma jamani, na ndiyo maana naamua kusema mtanisamehe.
Sasa kwamba tunafanya kazi
Kweli utakubali?
ndio hivyo, tunajaribu kubahatisha.
Kama kweli nimeongea yanaongeleka, kama kweli nimeongea yanasemeka, kama kweli nimeongea
Bora kwanza wewe
Samahani dada zangu.
yanafanyika. Cha msingi tubadilike wanangu.
Wema. Naomba msaidie jamani.
Asante sana Majabu Mnyama.
Na tumekaa muda mrefu kweli hapa toka ametuma watu mpaka sasa hivi.
Okay. Wapi my wife Double Star?
Amewatuma watu hapa.
Katuma watu huko watuchukue.
Babala.
Beba mzigo.
Mjini hapa dada.
Kuna madini mula, kuna vitu yani vitu vya maana. Na simu juu nao msema wameagiza.
Dada, mjini hao tayari wale panyarodi wa mtaa.
Ila akasema ameagiziwa na mjomba wangu, mjomba wangu anasema anamjua. Sasa vipi na kweli nimefanana na mjomba mimi.
Panyarodi hao tayari wameshapita, shikeni simu
Wanangu stendi ya jela, kaeni Jamani, naongea kutoka moyoni, tegeni sikio, naongea baba.
Password ile mjomba, password.
Malini?
Wekeni.
Mambo mengi mnayofanya hapa kwetu mitaani, ugomvi
Washaibiwa.
Kuna wezi kumbe.
mnagombana kuibiana, jamani, tabia gani?
Weka tu hivi.
Na hiyo mibangi yenu mnayovuta hapa kwetu mitaani.
Weka hiyo,
Halo mjomba.
Eh, mjomba. Wapi? Ah. Sawa.
Halo mjomba. Tupo hapa hapa ila kuna watu na wao wamewaagiza lakini mpaka sasa hivi hatuwaoni. Na wewe amesema wao ndio wamewaagizia sasa. Na wewe hatukuoni mpaka sasa hivi, upo wapi?
Mimi mbona sijaagiza mtu?
Mtaani kwetu Kisanga mtaani, kwetu Kisanga mtaani, mtaani kwetu Kisanga
Mjomba hujaagiza mtu?
Ndio mjomba, mimi sijaagiza mtu. Kwani kuna shida gani?
Ah, mjomba basi inaonekana tumeshaibiwa.
Umeibiwa?
Hii ndio Dar es Salaam mjomba. Yaani hapo hiyo ni karibu Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo ndugu yangu sisi tunafanyaje?
Muangalie yule mama amewacha watoto, amekwenda kwenye umbea.
Maana ndo kama hivi. Kwa hiyo wakute hapo. Poa. Poa.
Hapa mtaani kwetu kugombana ni
Utamweza ubishi tatizo. Nilimwambia shuka sehemu fulani, shuka sehemu fulani. Sasa nategemea nini?
Sasa mume wangu, ufanye chapu basi uende, maana usije ukaibiwa na wao wenyewe tena. Unajua
Wanakera bwana.
Wahi sasa uende.
Sawa.
Sababu ni kawaida sana
Huko mtaani kwetu bwana.
Haya, asante kwa elimu. Haya, bye.
Umeibiwa kweli? Mali zote zile.
Huko mtaani kwetu sana, kuchekechwa kawaida sana.
Tukae chini basi.
Huko mtaani kwetu bwana, kusemwa ni kawaida sana.
Umeshasimama miguu yote mpaka naingia ndani. Tukae chini mume wangu.
Wapi wanjimu? Angalia huyu mama, mambo anafanya kwa mwanae.